ULIMWENGUNI MNAYO DHIKI, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndio kauli ya Yesu, mnayo dhiki. Yaani hatuna Ukristo unaotutoa kwenye dhiki ya sasa, ni utapeli. Yaani sikiza ndugu zangu wapendwa, ni utapeli. Ndio maana watu leo wanatapeliwa, wanaojiita mitume, wanaojiita manabii, wanaofanya miujiza. Ukiwa na Yesu lazima tu upate mtoto. Usipopata mtoto imani yako sio sawa. Kama una Yesu lazima ujenge majumba, lazima ufanye hiki na kile, maisha yako yawe hivi. Eti ukiwa na Yesu afya yenu na mke wako, afya yako na mume wako, afya yako na watoto, magonjwa hayatakuwepo. Maana hayo ni ya Wamisri. Ho, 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 sio Biblia, sio Biblia. Ni utapeli unaoendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunasema jambo hili kwa dhati. Ikiwa yuko Mkristo anayewatapeli watu, magonjwa yatakoma kwa sababu hao ni Wakristo waaminifu. Uchumi utakuwa sawa kwa sababu ni waaminifu kwa Bwana. Watoto watakuwa na maisha mazuri kwa sababu wako. Hiyo siyo Biblia. Unatapeliwa. Yesu alimwambia Simeoni, nimekuambia imani yako isitindike, sio ugonjwa wako uondoke, sio uchumi wako uwe sawa, sio habari ya kipato, sio habari ya afya. Na ndiyo Biblia imesheheni inasema tuna dhiki, tunaugua, tunafanywa hiki na kile, ila tunajua siku Yesu akija yote yatakuwa mapya. Usihangaike mara usafiri utoke hapo uende Dar es Salaam, mara uende Mbeya, mara naenda siku kwa mtume, mara atoe ugonjwa huu, mara afanye hivi. Yesu anasema angalia imani yako isitindike.